Mambo vipi mtu wangu wa nguvu, hii ni Mawengi TV. Leo nimekuletea bonge moja la story inayomhusu mtu mzima H Baba. Kama tunavyojua H Baba amekuwa kimya kwa muda mrefu katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava, ambapo siku za nyuma tumekuwa tukimwona akitoa ngoma na King Kiba ikiwa ni mwaka jana tu, lakini kwa sasa tumeona akiwa karibu sana na Simba ya Diamond Platnumz. Sasa bwana, kubwa kuliko ni kwamba H Baba ameamua kuweka wazi kuhusu maisha yake kwa sasa hayapo sawa na hawezi kuendelea na mziki kwa kipindi hiki kutokana na kupoteza pesa nyingi katika mziki pasipo mafanikio yoyote. Anahitaji muda kwanza kukaa na kufikiria upya kuja kiutofauti katika tasnia ya mziki. Huyo hapa H Baba, msikie.
Issue ni moja, nilikuwa naachia ngoma na Alikiba na Diamond pia, lakini kuna kazi ambayo nilikuwa nataka itoke kwanza rasmi, ambayo kazi ni kubwa, ambayo kazi imesababisha mimi nimefilisika sasa hivi. Nimefilisika kupitia kazi zangu. Ilinibidi nikae studio nitengeneze kazi nzuri ambazo sound ni tofauti. Kwa hiyo nikajikuta nauza mali zangu nyingi, sasa hivi nimefilisika, sina kitu chochote. Nimechoka. Unajua kuna muda mtu zungumza ukweli. Nimechoka, ngoma zimenifilisi, nyimbo zimenifilisi. Kwa hiyo yani ndo nimeanza moja na najipanga kwa sababu ya kazi zangu, sababu ndio maana nimeachia kazi ya mtu kazi. Watu wameona kwanza ni tofauti, ni wimbo ambao umerekodiwa kwa miezi 2, tunashinda studio.
Mtu mzima H Baba, sisi tunakuombea kwa Mola akuwezeshe uweze kurudi katika nafasi nzuri kama ulivyokuwa hapo awali, ili mashabiki zako wasikose kile wanachotaka kusikia toka kwako. Ni kukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa za vipindi vyetu mbalimbali ndani ya Mawengi TV. Mimi ni Goodluck Muhete, asante.